I've missed you so much.
Megan, what are you doing?
Maybe I can come in.
This is what happens when you break the rules.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaingia moja kwa moja katika review ya TV show moja ya kibabe inayoitwa From, na TV show fulani hivi ambayo washikaji wengi wameniomba ni review kwa takriban miezi 6 iliyopita, na kama tunavyojua hadi sasa tumemaliza takriban episode 30 ambazo ni sawasawa na season 3, na kwa ujumla TV show yetu ina maswali mengi sana kuliko majibu, ila kwa bahati nzuri sasa katika season ya 3 episode ya 10 tumepata takriban 10% ya maswali yote yote ambayo tumeyaona katika TV show ya From. Ila sasa siwezi kutoa majibu yote katika episode ya kwanza. Kwa kitu ambacho nitafanya sasa, katika kila episode nitajaribu kutoa hinti mbalimbali, yani kuanzia episode ya kwanza hadi episode ya 10 season ya kwanza, na vile vile season ya pili pamoja na season ya 3. Kwa katika kila episode nitajaribu yani kuvunja vunja na kutoa hinti mbalimbali yani. Na hii kitu sasa itasaidia wale washikaji sasa ambao wana mpango kuirudia hii TV show kuanzia season ya kwanza, na vile vile pia itasaidia wale washikaji ambao ndio mara ya kwanza kabisa kuiangalia TV show ya From. Umeona mpaka hapo? Ila jua tu ni kwamba hadi sasa yani tuna majibu ya takriban 10% ya maswali yetu. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, hii TV show yetu ya From inahusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, usisite kusubscribe. Na episode ya kwanza kabisa inatupeleka katika mji fulani hivi ambao hatuufahamu yani. Na hapa ndo tunakutana na jamaa mmoja hivi anaitwa Boyd. Na jamaa anaitwa Boyd sasa alikuwa na kengele, alikuwa kigonga kwamba ni muda muafaka wa watu wote ambao wanaishi ndani ya huu mji mdogo kuingia ndani. Ila tulikuwa hatujui sasa ni kwa nini huyu jamaa anaitwa Boyd alikuwa na force ya wakazi waingie ndani. Ila baadaye tuligundua kitu kimoja kwamba Boyd kama Boyd alikuwa ni kama sheriff au mkuu wa polisi katika ile eneo. Na vile vile pia alikuwa ni kama kiongozi au kama meya fulani wa wakazi wa huu mji. Na baadaye pia tunakuja kukutana na Kenny sasa, ambaye Kenny kama Kenny sasa alikuwa ni kama askari msaidizi au sherifu msaidizi katika huu mji. Na kwa upande mwingine pia tunakutana sasa na mdada mmoja anaitwa Christy. Sasa Christy kama Christy alikuwa ni paramedic. Umeona? Na paramedic kama paramedic sasa ndio waliofanya kazi ambao wanafanya kazi ndani ya ambulance. Ila katika huu mji sasa ambao hatujui jina lake alikuwa akifanya kazi kama daktari. Umeona? Na vile vile kwa sababu hatujui huu mji basi tuuite GAMBOSHI. Na baadaye kabisa tukaona bango hapa ambalo limeandika kwamba zimepita siku 96 kabla ya matukio fulani kutokea. Kwa hatujui sasa ni matukio gani mabaya ambayo yalikuwa yanatokea katika mji kiasi kwamba huyu sheriff anaitwa Boyd alikuwa ameandika bango hapa siku 96 zilikuwa zimepita. Umeona? Kwa hapo unaweza kupata picha bwana, okay, kuna vitu vibaya ambavyo vinatokea ndani ya mji sasa ambao unaitwa GAMBOSHI. Umeona? Na ndio sababu kubwa sasa usheriff au mayor anaitwa Boyd alikuwa kigonga ile kengele. Na hapa tunaona sasa usiku unaingia na watu wanaanza kuingia ndani. Kwa hiyo inamaanisha kitu kimoja kwamba hivi vitu vibaya vinatokea nyakati za usiku. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, ni vitu gani vibaya ambavyo vinatokea katika huu mji? Na hapa pia tunaweza kugundua kitu fulani kwamba kila mtu anaingia ndani nyakati za usiku anakuwa anaweka kitu fulani kama kijiwe karibu na mlango. Na hii sasa ilikuwa ni ishara fulani hivi ya ushirikina. Yaani inakuwaje sasa watu wakiwa wanaingia ndani kulala nyakati za usiku hizi, wakati giza linaingia, wanachukua vijiwe na kuviweka mlangoni? Na baadaye kabisa tukuja kugundua kitu kimoja kwamba hivi vijiwe walikuwa na vita talisman, ambao talisman hii ni jina la lugha ya Mashenzini, ila kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili inamaanisha hirizi. Kwa moja kwa moja sasa kwa sisi ambao tumekulia Uswahilini tunafahamu nini maana ya hirizi, na hirizi siku zote inakuwa na connection na ushirikina. Kwa moja kwa moja kwamba talisman kama talisman sikuchanganye yani. Yani water ni water na maji ni maji yani. Kwa hiyo hii talisman ilikuwa ni hirizi. Kwa moja kwa moja yani kuna ushirikina ambao ulikuwa ukiendelea ndani ya mji ambao tuufahamu, ambao kwa sisi kwa sababu tumekulia Uswahilini pamoja na Bongo tunaita GAMBOSHI. Na baadaye sasa ndo tulijua kitu kimoja kwamba sababu kubwa kabisa umeona ya watu kuingia usiku na kulala, na vile vile sababu kubwa kabisa ya kuweka talisman au ilizi pande za mlangoni ni kwa sababu ya viumbe fulani vya ajabu ambavyo kwa sasa hatuvijui ni viumbe vya aina gani, ila tuviite hayawani. Umeona mpaka hapo? Yani viumbe vilikuwa vinakuja nyakati za usiku, na vile vile ili kuwazuia wasiingie ndani ya nyumba ilikuwa lazima sasa ufunge kila kitu, na vile vile mlangoni uweke ilizi aka talisman. Na tunaona hapa kwa bahati mbaya udogo mmoja anaitwa Megan alifungua dirisha ili, umeona, na huyu hayawani aliingia ndani na akamuua Megan pamoja na mama yake anaitwa Lauren.
Na cha kuongezea tu ni kwamba yani hayawani kama hayawani kwa lugha ya mashenzini inamaanisha monsters. Kwa siku zote yani ukisikia neno monsters ndani ya Hollywood inamaanisha hayawani. Na swali la kwanza kabisa la kujiuliza, je, hivi viumbe ambavyo tunaviona hapa ni viumbe vya aina gani yani? Umeona? Kwa mimi kwa mara ya kwanza kabisa wakati naangalia TV show nikahisi kuna uwezekano mkubwa hivi viumbe hivi vikawa na connection na hii concept ya mavampire. Kwa nini niliamini hivyo? Niliamini hivyo kutokana na kitu kimoja kwamba hivi viumbe kai hayawani walikuwa wanakuja nyakati za usiku. Na kama ninavyojua sema vampire kama vampire siku zote yani wanakuwa hawezi kutembea mchana. Ila sasa ile theory ambayo nilikuwa nayo sasa kuhusu wa monsters aka mahayawani kuwa walikuwa ni mavampire ilikuwa sio sahihi. Ila majibu sasa ya maswali nitavunja vunja mdogo mdogo, yani kadri tunavyopata episode ambazo zinafuata yani. Na baadaye kabisa tukuja kugundua kitu kimoja kwamba hii nyumba hii ambayo ilivamiwa na mahayawani pande za usiku na kumuua Megan pamoja na mama yake anaitwa Lauren ilikuwa ni nyumba ya mchizi mmoja anaitwa Frank. Na Frank kama Frank sasa alikuwa ni mlevi wa hiki kijiji yani. Ni kitu kilimuumiza sana Boyd yani. Sababu Boyd kama Boyd yani aliwapiga mikwala wakazi wote wa mji wa GAMBOSHI kwamba katika nyumba yote ile ambapo kuna watoto ndani yake ilikuwa lazima sasa madirisha yote yapigwe misumari. Umeona hapa tunagundua kitu kimoja kwamba talisman, umeona, aka ilizi na kuweza kusaidia katika nyumba ambayo njia zake zote zimezibwa. Yani kusiwe na upenyo wa aina yoyote ile ambao utaruhusu viumbe vya mahayawani kuingia ndani. Umeona mpaka hapo? Na baadaye sasa ndo tunakutana na familia moja hivi ya jamaa mmoja anaitwa Jim Matthew. Na Jim Matthew sasa alikuwa na mke wake anaitwa Tabitha Matthew. Na vile vile walikuwa na watoto wawili, mmoja anaitwa Julie na vile vile mmoja anaitwa Ethan. Na alikuwa akisafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya holiday. Ila kwa bahati mbaya akiwa njiani sasa ndo nakutana kuna bonge moja la mti umesimama barabarani. Umeona mpaka hapo? Na katika huu mti kwa mbali hivi tunaona kunguru. Umeona wakitambaa tambaa, ambao kwa lugha ya mashenzini sasa tunawaita crow au sometimes tunawaita raven. Umeona siku zote katika ulimwengu wa movie za kutisha sasa ukiona makunguru haya ujue yani ni ishara ya kifo. Hiyo ndio ishara ya kwanza. Na ishara ya pili ni ishara ya nguvu za giza. Yani kuna ulimwengu fulani wa kiroho ambao unatawala katika ile eneo. Na kwa bahati mbaya sasa ulimwengu wa kiroho ni kwa ni ulimwengu fulani wa roho chafu. Umeona, ambao kwa washikaji ambao wanaamini katika ile faith au imani ya kilokole inamaanisha kwamba hapa sasa kuna pepo wachafu au vinyamkela ambao vinatawala katika ile eneo. Na kwa wale washikaji sasa ambao washawahi kucheki mfululizo wa movie fulani za Omen ambazo zinamuhusu sasa dogo mmoja anaitwa Damien pamoja na ile chapa ile Mr. 66, wanaweza wakanielewa vizuri. Na hapa tunaona sasa hii familia sasa inaamua kubadilisha njia na kuingia njia nyingine. Naona mpaka hapo. Na hapa taratibu nikaanza kupata zile vibe sasa ya movie fulani hivi inaitwa Wrong Turn au mfululizo wa movie zinazoitwa Wrong Turn. Umeona mpaka hapo. Na baadaye tunaona sasa baada ya familia kuingia katika mji wa GAMBOSHI, ni kipindi ambacho sasa yani wakazi wa mji wa GAMBOSHI walikuwa kufanya mazishi ya Megan pamoja na mama yake anaitwa Lauren. Umeona mpaka hapo. Na vibe ambazo ziko zinaonekana hapa ni vibe fulani za kutishatisha yani. Yani Matthew, umeona ni familia nzima ya Matthew pamoja na watoto wake walikuwa wanahisi kwamba da huu mji yani ni mji ambao ni haujakaa sawa yani. Umeona mpaka hapo. Na kweli sasa wakati wanaendesha gari yao hii umeona kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, umeona walikuwa wanajikuta wanarudi pale pale yani. Maana kiuhalisia sasa hii kitu yani ilikuwa against au kinyume kabisa na principles zote za physics. Yani haiwezekani wewe kama wewe unaendesha gari kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ila unajikuta pale pale. Kwa moja kwa moja sasa inamaanisha katika mji wa GAMBOSHI kuna ushirikina fulani ambao unaendelea yani. Umeona, kwa sababu ushirikina kama ushirikina ni concept ambayo yani haiwezi kuelezeka yani kwa kutumia principles za physics. Na baadaye tuligundua kitu kimoja sasa yani wakazi wa mji wa GAMBOSHI ili kuzuia ya magari na kuwa control watu wapya ambao wanaingia katika mji wa GAMBOSHI walikuwa wanapiga pancha ya magari kwa kutumia mnyororo wenye misumari. Na ndio sababu sasa ndani ya huu mji yani wakati familia ya Matthew ikiingia katika huu mji waliona magari mengi sana mpigwa pancha. Kwa hiyo kitu kimoja sasa haya magari ambayo mpigwa pancha ni magari ambayo yalikuwa yakiendeshwa na wakazi wapya ambao walikuwa wakiingia ndani ya huu mji. Ila kwa bahati mbaya sasa ni kipindi ambacho giza lilikuwa linaanza kuingia, na kama unavyofahamu sasa giza likianza kuingia sasa hivyo viumbe mahayawani ke monsters ndio muda mwafaka wa kuingia katika mji wetu ambao hatujui jina, ila kwa sisi tunauita GAMBOSHI. Umeona mpaka hapo. Na vile vile sasa taratibu nikaanza kupata zile vibe zile za TV show moja inaitwa Wayward Pines yani. Na kama unajua kucheki TV show ya Wayward Pines sasa sio TV show ya kuikosa.
Ila sasa katika zile harakati za kuisubiri gari ya familia ya Matthew irudi katika mji wa GAMBOSHI kwa ajili ya kupiga pancha, kwa bahati mbaya sasa hii gari ya familia ya Matthew inapata ajali na gari nyingine kabisa ambayo nayo pia ilikuwa inakuja katika mji wa GAMBOSHI. Umeona mpaka hapo? Kwa mpaka sasa inamaanisha kitu kimoja sasa katika TV show yetu season ya kwanza hii kuna watu sita wapya ambao wanakuja katika huu mji yani. Na katika wachizi wapya sasa ambao wanakuja katika mji wa GAMBOSHI ndo tunakutana na jamaa mmoja hivi anaitwa Jed. Sasa Jed kama Jed naye pia ataplay part kubwa sana katika historia nzima ya TV show ya From. Je, Jed kama Jed ni nani hasa? Sasa baadaye tuje kugundua kitu kimoja kuwa Jed kama Jed alikuwa ni software engineer ambao wanakuja katika huu mji. Na vile vile sasa jamani alikuwa na deal na concept fulani hivi ambazo zinaitwa quantum computing. Na siku zote sasa ukisikia hii concept ya quantum computing inamaanisha kitu kimoja kwamba in the future, yani miaka baadaye kabisa, yani kuna kompyuta ambazo zitakuja zitafanya kazi kwa mifumo ya quantum na vile vile itakuwa na spidi kubwa sana kuliko spidi ya kompyuta za sasa. Umeona mpaka hapo? Na baadaye sasa tukaja theory nyingine kabisa yani kuhusu TV show ya From. Je, mji wa GAMBOSHI ni simulation ambayo iko ndani ya kompyuta? Umeona? Sasa hii ni theory kama theory nyingine yani. Umeona? Ambayo kiuhalisia sasa kadri tunavyozidi kuangalia TV show ya From tunaweza kugundua maana hii theory ya simulation inaweza kuwa theory ambayo sio ya kweli. Umeona? Ila bado tuko open yani. Umeona mpaka hapo? Ila jua tu kwamba hii theory kuhusu mji wa GAMBOSHI kwa ni simulation ni theory ambayo ipo hadi sasa yani. Na kutaka kufahamu vizuri sasa kuhusu concept ya simulation katika jamii mbalimbali kama experiment au majaribio ya kisayansi, inabidi ucheki TV show moja ya kibabe inayoitwa 1899 ambayo kutoka mnamo mwaka 2022. Na kama hujaelewa vizuri TV show, basi inabidi ucheki ulimwengu wa movie za Matrix. Na vile vile tunaona hapa sasa watu wa GAMBOSHI kwa kujiandaa jinsi gani ya kuwasaidia wa watu ambao walipata hii ajali karibu na mji wa GAMBOSHI. Na tunaona sasa kuna baadhi ya watu wanaamua kubaki sasa mapolini huku kwa ajili ya kumsaidia Ethan. Na vile vile tunaona hapa pia Kenny pamoja na mtoto wa Boyd anaitwa Alice wanaamua kumchukua mke wa Jim pamoja na Julie na kupeleka moja kwa moja katika hili jengo linaloitwa Colony ndani ya GAMBOSHI. Bwana, sasa mtihani unabaki mtihani mmoja kwamba Ethan kama Ethan amekwama ndani ya gari na njia pekee ya kumsaidia ni kufanya operation. Na kwa bahati mbaya sasa hiyo operation itachukua muda mrefu, na hiyo operation sasa kwa sababu inachukua muda mrefu inamaanisha kitu kimoja kwamba inabidi sasa Ethan, Chris pamoja na Boyd pamoja na babake Ethan anaitwa Jim wakae usiku mzima ndani ya hii gari. Ila swali kubwa kabisa la kujiuliza ni jinsi gani sasa yani watawazuia hawa mahayawani aka monsters kuingia ndani ya hii gari. Na hapa tunaona sasa kwa bahati nzuri sasa Boyd kama Boyd alikuwa na ile irizi aka talisman na akaamua kuitumia sasa kuiweka ndani ya gari ili kuwazuia hawa mahayawani aka monsters kuingia ndani ya hii gari. Na baadaye kabisa tunaona kuna jambo moja la ajabu ambalo lilimtokea mdada mmoja anaitwa Sara. Sasa Sara kama Sara katika TV show yetu ya From ni moja ya karakta muhimu sana katika ulimwengu wa TV show yetu. Na tunaona hapa sasa Sara kama Sara yani alikuwa anaongea na watu wasioonekana. Umeona mpaka hapo? Na vile vile tunaona Sara kama Sara sasa anaamua kumpiga bisibisi ya shingo sasa rafiki yake Jedi huyu, na kwa bahati mbaya rafiki yake Jedi anafariki dunia. Kwa hadi sasa tulikuwa hatujui kwa nini sasa hivi viumbe ambao vina control ile eneo likaamua sasa ni kumwamuru Sara kama Sara kumuua huyu jamaa rafiki yake Jedi kwa kumpiga bisibisi ya shingo. Umeona mpaka hapo? Ila mpaka hapa sasa tufanye conclusion moja kwamba kuna ulimwengu wa giza fulani ambao unatawala ndani ya ile eneo, ila hatujui ni ulimwengu wa aina gani. Umeona mpaka hapo? Na kwa upande mwingine pia tunaona sasa Alice pamoja na Kenny, umeona, pamoja na watu wapya ambao wameingia katika ulimwengu wanapata ajali. Umeona mpaka hapo? Na kwa bahati mbaya zaidi sasa yani giza lilikuwa linazidi kuingia, na kama unavyofahamu sasa giza likiingia mahayawani aka monsters wanaingia katika mji wetu wa GAMBOSHI. Na swali kubwa la kujiuliza, je, Alice, Kenny pamoja na watu wapya watafanikiwa kuokoka? Na ya majibu tusubiri episode ya pili season ya kwanza. Na kwa breakdown za episode ya pili tukutane kesho. Na nitajaribu sasa at least kila siku yani niwe natoa review ya episode moja yani. Na kwa reviews zinazofuata ndani ya Ulimwengu wa Vibandaumiza, stay tuned.